Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Imependekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti ya ukomo wa usajili wa muda wa vyama vya siasa vilivyoomba usajili kamili na vile ambavyo havijaomba usajili kamili. 17. Chama cha siasa kitakamilisha usajili wake wa kudumu baada ya kupewa cheti cha usajili wa kudumu. 18. Chama hakitasajiliwa ikiwa jina, ufupisho wa jina au alama, rangi na nembo ya chama inafanana na chama kingine. 19. Chama kitatumia alama au rangi za chama ambacho kimefutwa au usajili wake umekwisha muda wake. 20. Kifungu cha 8A kinataja rejista ambazo zitatunzwa na msajili wa vyama vya siasa. Kwanza, rejista hizi zitajumuisha rejista ya vyama vya siasa, rejista ya viongozi wa kitaifa wa vyama na rejista ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha siasa. Kuweka katazo kwa vyama vya siasa kuanzisha vikundi vya ulinzi na usalama. Nadhani mmenielewa. Vyama vya siasa vina vikundi vya ulinzi na usalama, na matokeo yake tunapata magaidi humo ndani. Wamo humo. Wanajifanya ni walinzi, kumbe ni magaidi kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka huko Kongo. Wale waasi wanakuja hapa wanajifanya hivyo. Mswada huu unapinga chama cha siasa kuendesha shughuli za kiharakati. Nafikiri mnanielewa. Yaani vyama vya siasa vinakuwa ni vyama vya harakati. Kama mimi ni mwanaharakati huru, halafu ninaanzisha chama cha siasa. Sasa mswada hautaki. Ndio maana mimi nishasema mimi ni mwanaharakati huru. Siko CCM, siko CHADEMA, siko CUF. Mimi na serikali yangu tu. Ndio maana nilivyo watandika wale wazee. Watu waliniombea mabaya mpaka mwaka ukaisha. Mswada huu kuvitaka vyama vya siasa kuwa na wanachama wasiopungua 200 wenye vigezo vya kusajiliwa kama wapiga kura kutoka mikoa ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kumpa msajili mamlaka ya kuhakiki vyama wakati wote ili kuhakikisha utekelezaji na uzingatiaji wa masharti ya usajili. Kuongeza vigezo ambavyo anavyopaswa kuwa navyo mtu anayegombea nafasi ya uongozi wa chama cha siasa. Vigezo. CHADEMA mwenyekiti wao si wanajua ni form 6 leaver yule, na hata kumaliza. Sasa hii ngoma itabana hii. Wanaweza akaweka degree hapo afu ikawa shida. Kuongeza vigezo anavyopaswa kuwa navyo mtu anayegombea nafasi ya uongozi wa chama cha siasa. Mswada huu utajumuisha uchaguzi wa baraza la wawakilishi, wabunge na baraza na wabunge wa Tanzania bara. Kuweka masharti ya usuyo kuungana kwa vyama vya siasa. Kuweka ukomo wa vyama vinavyoungana na ushirika wa kisiasa baina ya vyama vya siasa. Uamuzi wa kuunganisha vyama utafanywa katika mkutano mkuu wa chama. Vyama vilivyoungana vitafutiwa usajili na kitasajiliwa chama kipya kilichoundwa. Kifungu cha 12A kuvitaka vyama vya siasa kuwasilishwa kwa msajili tamko la mapato yote ya matumizi. Hapa napo kuna kazi. Hapo ndo wanapopinga kweli kweli hawa ndugu zangu. Mapato na matumizi. Kifungu cha 13, chanzo chochote cha mapato kinachopatikana nchini vinapaswa kuwekwa wazi kwa msajili. Yaani kila chama mapato yake na matumizi yawekwe wazi. Hilo ni jambo baya. Watu wauza madawa ya kulevya, wauza biashara, fanya biashara za binadamu, wauza ngada, wauaji wa tembo. Ngoja niwape mfano kabla sijamaliza hapa. Jana zimekamatwa tani 300 something Mwanza, kama mna taarifa, na karibu milioni 300. Hizo ndo fedha haramu. Hizo fedha zinatumika kwa ajili ya kuivuruga nchi yetu. Zimekamatwa Mwanza. Hilo tutaelezea siku nyingine. Chama kuwasilisha taarifa ya hesabu zilizokaguliwa kwa msajili. Hilo nalo ni jambo baya. Kuvitaka vyama vya siasa kuwasilisha taarifa za hesabu zao kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya ukaguzi. Chama kuwasilisha taarifa za hesabu zilizokaguliwa kwa msajili. Kumwezesha msajili kufuta usajili wa chama cha siasa kitakachobainika kuwa kilipata usajili kwa njia zisizo halali. Kumwezesha msajili kusitisha usajili wa chama cha siasa kitakachovunja masharti ya sheria. Kuzuia viongozi wa vyama vya siasa kutokuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Mswada huu utaliwezesha baraza la vyama vya siasa kupata fedha kutoka katika bajeti ya serikali na wafadhili. Mwisho, Kifungu cha 22 kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kumpa waziri mamlaka ya kutengeneza kanuni za uandaaji wa taarifa za hesabu za vyama vya siasa na mambo yatakayojumuishwa katika katiba za vyama. Hayo ni mambo 50 yanaungwa mkono na msajili wa vyama vya siasa. Wapinzani, nakuja upande wa wapinzani, ambayo Zitto ndo mpaka ameenda mahakamani. Yaani Zitto Kabwe anakwenda kudai haya na haya niliyosema mwanzo kwamba hayafai. Sababu 15 za kupinga mswada wa vyama vya siasa. Sasa Watanzania watachambua wenyewe na wataupima. Wanasema unakiuka katiba ya nchi na unaokataza uhuru wa kujumuika. Yaani mswada wanasema unakataza uhuru wa kujumuika kwa sababu wanachohitaji ni maandamano. Au wafadhili wao ambao wamepitia sheria ya mapenzi ya jinsia moja, wao hawaandamani uchaguzi unapoisha. Lakini sisi kwetu hapa wanataka tuandamane baada tu ya uchaguzi. Pumbavu sana hawa watu hao. Vyama vya upinzani havikushirikishwa katika kuandaa mswada wa vyama vya siasa, hata pale ulipotoa maoni hayakutokea kabisa katika mswada huu. Anasema hata pale walipotoa maoni, lakini hapo hapo anasema hawakushirikishwa. Hawa watu mtapima wenyewe. Shughuli za vyama vya siasa sasa kuwa kosa la jinai, kwa sababu wanakatazwa kuandamana na wamelazimishwa kupeleka mapato na matumizi ya vyama vyao. Wanasema ni kosa la jinai. Msajili wa vyama vya siasa amejipa mamlaka makubwa na kuweza kuingilia shughuli za siasa. Anapaswa kuwa mlezi wa vyama na sio kuwa mwamuzi wa mwisho. Malalamiko ya wapinzani hayo. Kabla hata sheria kutungwa, msajili tayari ameshatunga kanuni na kuziwasilisha katika baraza la vyama. Mswada umeleta marekebisho mengi ambayo yanaua msingi wa kutungwa kwa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 92. Mswada umejaa adhabu za jinai na kufanya shughuli za kisiasa kuwa jinai. Msajili wa vyama vya siasa kuingilia chaguzi za ndani za vyama. Mafunzo ya kiraia yatolewe na asasi za Kitanzania na sio za nje. Akitaka kutoa elimu aombe kibali cha msajili, lengo ni kuinyima jamii elimu ya uraia. Hapa wanataka watu wanaokuja kutoa elimu ya uraia watoke nje. Lakini imepigwa pini hiyo. Ni humu humu. Tutabanana humu humu sisi wa Tanzania wenyewe. Unazuia chama kuwa na ulinzi. Kama mtakumbuka, wamepiga marufuku yale makundi ya vikosi vya ulinzi ya vyama. Wao wanataka vyama viwe na walinzi wao. Unazuia chama kuwa na mlinzi kama nilivyosema. Waziri atatunga kanuni ya vyama kuungana na ataua upinzani. Wanasema ataua upinzani. Unampa msajili mamlaka ya kumsimamisha na kumfukuza mwanachama. Unapinga chama cha siasa kuendesha shughuli za kiharakati ambalo ndilo jukumu la upinzani. Wao wanataka kufanya siasa za harakati kama sisi. Mimi ni mwanaharakati huru, activist wa Tanzania. Wao wanataka chama kiwe kikundi cha harakati. Tundu Lissu mimi huwa nasema siku zote sio mbunge wala sio mwanasiasa. Tundu Lissu ni mwanaharakati kama mimi. Hai, Tundu Lissu afanye tu kazi za harakati kama mimi tu. Tupambane kwenye harakati huko. Msajili wa vyama vya siasa kupewa kinga ya kutokushtakiwa anapoteleza ama anapotekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya nchi. Sasa hayo ndiyo ambayo wakina Zitto wameyapeleka kwenye vyombo vya sheria kupinga huu mswada. Sasa Watanzania, ni wajibu wenu na ni jukumu lenu kupima upande wa kushoto na upande wa kulia na kuangalia umuhimu wa haya. Namba 4, Frederick Sumaye. Namzungumzia kwa sababu naye anaibuka ibuka na laumu laumu wakati yeye ndo aliyetuletea shida kwenye nchi yetu. Kuna dola milioni 2 ziliwahi kukapuliwa Benki Kuu akiwa waziri mkuu, na kwa maelekezo yake mwenyewe. Tunaomba ajibu. Dola milioni 2. Kuna mtu anaitwa Siniga. Kwa nini alimshtaki huyu? Huyu jamaa anaitwa Siniga huyu. Anaitwa Peter Siniga. Akiwa waziri mkuu aliamrisha huyu jamaa ashtakiwe kwa sababu yeye alikuwa na nguvu. Hizo dola milioni 2 azipeleka wapi? Kulikuwa na shirika linaitwa Shirika la Chuma la Tanzania. Shirika la Chuma Tanzania, mnalijua? Sumaye atuambie ili shirika la chuma Tanzania lilienda wapi? Sasa hao ni machache tu, leo nimemdokoa kidogo.
Kwa sababu yako mengi sana kuhusu Sumai, ngoja leo niishie hapo. Namba 5. Waduguzi wa magazeti ya Tanzanite, Fahari Yetu, na wataja majina wanaodugua gazeti letu na kulibadilisha. 1, Tumaini Makene, mkuu wa kitengo cha mawasiliano CHADEMA. 2, Abdalla Hamis, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ACT Wazalendo. 3, Ado Shaibu, mwenezi wa ACT Wazalendo. 4, Mohamed Babu, yeye anaongoza kitengo cha ulinzi na usalama cha ACT Wazalendo. Chama chenyewe kipo kwenye flash eti kina ulinzi na usalama. 5, Alani Kiruvia. Huyu ni kijana mmoja wa Membe, anaitwa Alani Kiruvia. 6, Monalisa Joseph Ndala. Sasa ninawaonya sababu mkakati huu umetengenezwa na Zitto na CHADEMA na mawakala wao. Wameitisha kikao cha kamati kuu ACT Wazalendo, karibuni watakaa, na wanakwenda kunijadili mimi, na wamejiapiza kupambana na mimi. Kwa hiyo CHADEMA wamejiapiza kupambana na Musiba. ACT Wazalendo kupitia kwa Zitto Kabwe amejiapiza kupambana na mimi, na nasikia amezungumza whether tukutane kwa Mungu au tukutane duniani, Zitto Kabwe. Lakini mimi nitapambana naye perpendicular, na ninamwambia Zitto Kabwe, niko tayari kwa mapambano, niko tayari kwa mapambano na Zitto Kabwe, na tutaendelea kupambana mpaka kieleweke, kwa sababu ameingia kwenye anga zangu, kajiingiza mwenyewe. Sasa mtu akiingia mwenyewe si lazima mtandike tu. Anasema magazeti yangu yanamwandika sana na yamevuruga ndoa yake, kwa sababu yule Ana mke wake yule wa pili, ndoa imevunjika, na babake mzazi wa Ana kaishamchukua mtoto wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.